Mheshimiwa Stanislaus Mabula na Mheshimiwa, tuanze na Mabula kwanza alafu Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ucheleweshaji wa ukamilishwaji wa miradi ya maji wakati mwingine imepelekea kuwa na matatizo makubwa hasa kwa watumiaji, na hii inaenda sambamba na mamlaka zinazosimamia maji kulazimika kuangalia utaratibu mpya wa kuongeza gharama za maji kupitia wakala wa uratimishaji wa maji EWURA, na matokeo yake bili za maji zimekuwa zikipanda sana kila wakati, na hivi tunavyozungumza kuna upandishwaji wa bili ambao unatokana tu na upungufu wa miradi mingi inayoweza ikazalisha maji kwa kiwango kikubwa. Sasa nilitaka nifahamu kwa Mheshimiwa Waziri, nini mkakati madhubuti wa serikali ili kuendelea kuwapunguzia wananchi mzigo wa kulipa bili kubwa kila wakati mingi ambayo imekwama pengine kwa mikataba ya kifedha iliyocheleweshwa, ili iweze kutoka na miradi hii iweze kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kumpongeza Mheshimiwa Stanislaus Mabula. Kiukweli ni mbunge ambaye anafanya kazi na anawatendea haki wananchi wake wa Nyamagana. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha miradi ya maji inakamilika kwa wakati, sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga, baadhi ya miradi mingi tutaitekeleza kutumia force account, kwa maana ya wataalamu wetu kuweza kutekeleza miradi ile iweze kukamilika na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Kuhusu swala la bei za maji, Mheshimiwa Spika, tulipata malalamiko kwa wananchi wa Mwanza na Mheshimiwa Waziri ametoa maagizo maalum kwa EWURA katika kuhakikisha zile bei zinapitiwa mapitio ili wananchi wa Mwanza na maeneo mengine waweze kupata bei ambazo zitakuwa rafiki na waweze kupata huduma hii rahisi. Lakini katika kuhakikisha tunatoa changamoto hii ya bili, Mheshimiwa Spika, sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga na agizo maalum la Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba prepaid mita katika kuhakikisha wananchi wanalipa kutokana na kile ambacho wamekitumia. Lakini kingine naomba niwasisitize wananchi, matumizi ya maji yasiyokuwa na ulazima yanasababisha katika kuongezeka kwa bili za maji. Mheshimiwa Spika, leo mvua inanyesha lakini mwananchi anatumia bomba kumwagilia maji maua, haipendezi na wala haifurahishi. Hii ni changamoto, lakini naomba waheshimiwa wabunge katika kuhakikisha tunatoa elimu hii ili kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia na wanapata nafuu kabisa katika matumizi haya ya maji. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitenga fedha kupeleka katika miradi mbalimbali ya maji. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na mradi wa Mfili ambao uko wilaya ya Nkasi. Lakini mradi huo umeshindwa kumaliza kabisa changamoto ya maji. Ningependa kujua serikali ina mkakati gani wa ziada wa kuweza kumaliza changamoto hizo ili kuweza kuendana na kauli ya kumtua mama ndoo kichwani?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji tafadhali.
Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu kimetenga zaidi ya bilioni 301 kwa ajili ya kutatua tatizo la maji vijijini. Lakini pia tumepata fedha zaidi ya dola milioni 500 kwa ajili ya kutatua tatizo la maji zaidi ya miji 28. Lakini pia tumepata fedha zaidi ya bilioni 25.9 kwa ajili ya kukarabati vituo, yani PBR, payment by result, katika kuhakikisha tunatatua tatizo hili la maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha tunafuatilia miradi yetu na kuhakikisha mingine tunaifanya kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani ili kukamilisha kwa wakati na wananchi wapate huduma ya maji. Asante sana.